Inawezekana kabisa wewe ni mcha Mungu, unampenda Mungu, lakini machozi yamekuwa ni chakula chako cha usiku na mchana. Hata watu wamekuuliza ya kwamba yuko wapi Mungu wako? Kuna mambo mawili. Inawezekana Mungu yuko katika process ya kukuandaa wewe kwa ajili ya future yako, kama ambavyo alikuwa akiwaandaa wakina Daudi, kama ambavyo alikuwa akiwaandaa wakina Yusufu. Lakini pia inawezekana wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu, ni mtu ambaye una imani, lakini umesahau ya kwamba imani bila matendo ni bure. Inawezekana unaomba sana ufanikiwe katika maisha yako, lakini haufanyi kazi. Inawezekana unaomba sana kukua, lakini haufanyi juhudi zozote za kukua. Inawezekana unaomba sana utambulike, lakini hakuna kitu ambacho Mungu atasema hiki hapa sasa ndicho.